Hapana. Hizi hatungeonyeshwa sasa. My advice, hii haingekuwa recorded. Mungetuonyesha tu mahali huyu jamaa ameenda kukuonyesha mahali Mama Fred yako. Lakini hii ya leo mungetuonyesha hii. Hii ni aibu kubwa kwa dunia nzima. Hii ni aibu kubwa. Hii aibu kubwa. Dave, delete that video. Delete it. Ni aibu kubwa kwa ulimwengu mzima. Ni aibu kubwa. Delete it. My advice, delete that video immediately. Sasa kitu kubwa, hao watu ndio wamekidnap Mama Fred. Hao vijana. Sasa mimi naomba hivi. Before kuku ameze mahindi, hao watu wanafaa ende ndani wote. Kuna huyu kijana amekuja kwanza, huyu kijana ana kelele sana. Huyu mzee wa mitaa pia wako pamoja nao. This is the right time to bring pastor there. Without pastor hakuna kitu mtasolve hapo. Hakuna, hata muende police station hakuna. Hiyo kitu inaweza kuwa ndefu iende hadi court, hata court hawezi. Mambo ya shamba ni mambo ngumu. Manake what those people need, wanataka wakina Fred na familia yake wahame hapo. That's what they need. Jamani, mnataka shamba. Shamba. Na utazikwa in only 3 meters. In what and what? One and a half by half by 3 meter. Kwani sanduku inatosha aje? So one side is a quarter and the other side is 3 meter. Unazikwa na sanduku kama hivyo. Sasa unaandikwa mali, utazikwa mali kama shamba yote utaacha. Unapigania shamba. Sikuje nini nikupee shamba Homa Bay uishi hadi uache. Ni shamba kubwa Homa Bay. Nini nikupee shamba huko? Mukae huko. Mbona mnapigania shamba tu, shamba? Na Dave hii kitu aunge record. Aunge record hii video. Hii video imetuaibisha sisi kama Wajaluo, imetuaibisha sana. Imetuaibisha, lakini Dave umejaribu, umesimama na Fred dete kwa dete. Alafu mtu atakuja na matako kama kiromboto, anasema ati Dave hizo ni sinema, Dave is acting. Jaribu. Pumbafu. Pumbafu. Lakini Dave, I can advise you to delete that video. You could have not shown us those things. Hata sija comment kwa hiyo video. Sija comment. Sija comment. Maana yake I like what to say on that movie. I like words. I like words to say there. Because ni aibu kubwa dunia nzima. Watu watasema nini? Ni nini? Sunge moja tu sasa hapa. Ndio maana Fred alikuwa anasema we not allowed to record everything. Sasa ona. Hiyo vita iko nyumbani hapo, hiyo ni vita ya kifo. Kifo. Beta muda za wasichana wote. Wote waende waoleweke wote, baki nyumbani peke yangu. Wewe wasichana 20 waende waoleweke wote, niache peke yangu. Ama nini niishi Mercury? Nini niishi Mercury? Hii ni vita gani sasa? Which kind of fight is this? Eh? Guy. Hata nimeshangaa. Na huyu brother yake Fred ana mchokozi sana na hana nguvu. Kwani hiyo shamba mimi nataka kiuliza. Hiyo shamba wale wana divide shamba kuje tu wagawanye hiyo shamba, inaua watu wengi sana. Wakuje tu wagawanye hiyo shamba vizuri. Huku kwenu na huku ibaki kwa wao. Simple like that. Vita ni ya nini sasa? Na hii ni aibu gani imetuonyesha kwa online? YouTube leo imechacha. Hiyo vita nimeona huko Migori, sijui huko hapo ni Migori upande gani. Mimi sijafurahi na hiyo vita kabisa. Unaibisha Fred. Sasa au huyu ndugu ya baba yake ndio is behind everything. It's behind everything. Fred hapo ndio ungetoa bunduki.
Hujui tu. Hapo ungetoa bunduki tushike hao watu wapeleke wakupeleke mahali mama yako ndio kesi baadaye. Hapo ungetoa bunduki, my friend. Hapo, sasa hapo ndio unawekea mtu bangi na unamfunga maisha. Usimpeleke ndani ya sijui mambo ya shamba. Weke bangi kwa mfuko, mweke bangi ama cocaine kwa mfuko. Tafuta cocaine mweke, afunge maisha. Hey! Weke cocaine. Weka bangi kwa mfuko yake. Huh? Weka bangi kwa mfuko huyu jamaa. Anza na baba yake. Weka bangi, cocaine. Peleke ndani court. Court atasema tu this guy afungwe. Benye wana pesa, this guy afungwe. Unaoza jela ili hiyo kesho ishe. Before that, anzeni na Mungu. Iteni pastor hapo. Hiyo vita haita solve anything there. Hiyo vita ni ngumu, haita solve anything. Hakikisheni mmeita pastor hapo. Hiyo ni ya kwanza. Number 2, Fred, tafuta mbinu. Tafuta mbinu kabisa hawa jamaa wafungwe maisha. Sana sana huyu jamaa mwingine huyu amekonda kama uzi ya kushona mattress. Yeye anafaa wekewe bangi roll 3 na cocaine, awekewe cocaine. Awekewe cocaine. Awekewe. Apeleke cell, akitoka cell court, akitoka kwa court ndani. Kesi yako utakisikizwa in 30 days. After that unarudi after 30 days, unarudi court. Tena unarudi ndani, kesi yako itasikizwa after 6 months. After that unarudi tena court. Kesi yako itasikizwa after 1 year. After 1 year wewe umefungwa maisha. Fanya hiyo kitu hivyo. Shenzi.